You have maturity in the things of the Spirit.
Kwenye mambo ya kiroho, unakuwa na ukomavu kwenye huduma kiasi cha kuweza kuzaa wengine.
You have maturity in ministry to the point that you can give birth to others.
Ndio maana Paulo mtume amesema kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 4
In 1 Corinthians chapter 4,
akisema kwamba mimi ndiye niliyewazaa kwa injili yangu.
Paul says, I have given birth to you by my gospel.
Anachukulia ni matunda yaliyozaliwa, kwa sababu alipata chakula akakua kama mtumishi wa Mungu
He said that these are fruits that have been birthed. Because he grew as a servant of God and he was able to minister.
na akaweza kuhudumia watu wengine.
Man, hautapungukiwa.
You shall not lack. Hallelujah.
Hallelujah.
When you have my grace, nothing will be above you.
Ukiwa na neema yangu, hakuna kitakuwa juu yako.
Even the pain that you're feeling in your body, it is too small compared to the power of my grace.
Hata maumivu unayosikia kwenye mwili wako ni madogo kulingana na nguvu ya neema yangu.
What you are experiencing today is not the completeness of the definition of your life.
Unachohisi leo sio ukamilifu
The definition of your life.
wa maana ya maisha yako.
Who you are is not defined by the situations or things that you encounter in life.
Jinsi ulivyo haielezeki kwa changamoto.